Jubilei wetu wajongee mbele kwa ajili ya kurudia maagano yao ya ndoa. Karibuni. Tuwashangilie kwa makofi.
Najua kurudia hii ni sio kitu rahisi. Naona bado anamuona mwenzake kama mgeni hivi. Ndugu zangu, hawa ndugu wanaporudia maagano, tujiombee pia ndoa zetu. Siku kama hii ni siku ambayo ni muhimu katika pia kusaidia ndoa zetu kudumu. Kukumbuka siku ya maagano, ulikuwa unafikiria nini? Unamtazamaje mwenzako? Basi ni siku ya kukaa na kujaribu kurudi kwamba tunapoanguka, tunapotofautiana, turekebishe, turudi katika upya na kuendelea na safari yetu. Na safari ya ndoa, ndugu zangu, sio safari rahisi. Njia ya msalaba yenyewe Yesu kadondoka. Sasa wewe kwenye ndoa yako hutaki kudondoka, wewe nani? Kwa ukidondoka unanyanyuka, safari inaendelea. Tunaelewana ndugu zangu? Sasa tunarudia maagano. Ndugu zangu wanandoa wa Shangwela, je, mmefika hapa kurudia ahadi zenu za ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi? Je, mko tayari kuendelea kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote? Je, mko tayari kuendelea kuwapokea watoto na wajukuu mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Basi kwa kuwa mwakusudia kurudia ahadi zenu za ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kuendelea kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Sasa ndio wakati. Mcheki mwenzio kwa tabasamu kidogo, umuone alivyokuwa msichana mrembo. Ninyi waume, je, mnaendelea kuwapokea kwa mapendo wake zenu, tena mwaahidi kuendelea kuwa waaminifu kwao katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, muendelee kuwapenda na kuwaheshimu siku zote za maisha yenu? Ninyi wake, je, mnaendelea kuwapokea kwa mapendo waume zenu, tena mwaahidi kuendelea kuwa waaminifu kwao katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, muendelee kuwapenda na kuwaheshimu siku zote za maisha Mwanadamu asiyatenganishe.
Sasa tutaomba wanajubilei wavue pete zao, waweke kwenye viganja, waweke kwenye viganja vya mikono kwa ajili ya baraka, alafu baadaye tutabadilishana kwa ajili ya kupishana. Wekeni mikono yenu kwa pamoja,
Wekeni kwenye viganja pamoja.
mikono yenu iunganishwe.
Bwana apende kuzibariki pete hizi mtakazovikana, ziendelee kuwa ishara ya mapendo na uaminifu.
Naomba sasa kila mmoja achukue pete ya mwenzake kama ishara. Kaa mkao wa kupishana sasa. Tutaongozwa na baba kwaya.
Sasa ndugu zangu, muwe makini, muwasikilize na sauti zao mmoja mmoja, si ndio? Sasa tutakapoanza mwenzangu, kwa hiyo bwana hapa ataanza kutaja jina la mkewe, nafuata huyu, muendelee vile mpaka mwisho, sawa eh? Sauti lakini ndugu zangu eh? Kwa hiyo mimi nikisema mwenzangu, nataja vizuri jina la mkeo na mnaendelea vizuri. Asija mtu akawa amesahau jina la mkeo, itakuwaje? Haya, tunaanza. Mwenzangu, tunaanza kule.
Mwenzangu Leonila. Mwenzangu Flaviana.
Mwenzangu Leosia.
Mwenzangu Rehema.
Mwenzangu Ana.
Mwenzangu
Mwenzangu Margaret.
Mwenzangu Hermania.
Mwenzangu Salome. Mwenzangu Martina. Mwenzangu Fausia. Mwenzangu Martha.
Mwenzangu Pudensiana. Mwenzangu Ruse.
Mwenzangu Stanley.
Tunaendelea. Pokea pete hii. Iendelee kuwa ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jamani, iko nusu kwa sababu tutaendea upande wa pili. Mabrada wanaweza kuwa wameachwa. Okay. Anza huko mwenzangu.
Mwenzangu Paulo.
Mwenzangu Joseph. Mwenzangu Emanueli. Mwenzangu Witness.
Mwenzangu Alex.
Mwenzangu Edward. Mwenzangu Michael. Mwenzangu Agustino. Mwenzangu Philibert. Mwenzangu Mike. Mwenzangu Francis. Mwenzangu Cosmas. Mwenzangu Salvatore. Mwenzangu Ladislaus. Mwenzangu Frederick. Mwenzangu Gladys. Mwenzangu Emmanuel.
Pokea pete hii. Iendelee kuwa ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hawa wanandoa wazoefu sana, hata sijawaruhusu wasalimiane tayari. Basi ndugu zangu, sasa msalimiane kwa busu la upendo. Kwani kuna mtu ana mashaka kuhusu wanandoa wetu? Kama kuna vimichepuko sasa shauri yenu. Basi tunawapongeza sana na tunawashukuru sana. Simesikia sauti jinsi tuni zilivyo, watu wamefanya.